Leo tarehe 1 April, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Hugo, askofu. Hugo alizaliwa Dauphine, kusini mwa Ufaransa mwaka 1053. Akiwa na umri wa miaka 25 na tena akiwa bado mlei, aliteuliwa kuwa mwanasheria wa kanisa na alishiriki vilivyo katika kuunga mkono mageuzi yaliyofanywa na Papa Gregory wa saba. Alichaguliwa kuwa askofu wa Grenoble, Ufaransa alipokuwa na umri wa miaka 27 tu. Alitaabika kwa muda wa miaka 50 katika jitihada yake ya kutaka kuondoa desturi mbaya zilizoenea katika jimbo lake la kuuza sakramenti na mapadri kuwa na vimada. Katika nyakati zake walikuwapo watu waliokuwa wakiuza vyeo katika kanisa na pia vitu vitakatifu kwa watu wale waliotoa fedha nyingi. Baadhi yao walikuwa wakila riba na wengine walitenda dhambi nyingi za kufuru. Basi Hugo alijishughulisha kuirekebisha hali ya mambo haya yote kwa kusali na kuwarudisha wakosefu. Alihudhuria mitaguso iliyofanyika siku zile za fujo ili kuleta amani katika kanisa lililokuwa limefujika sana. Alipokuwa kijana, Hugo alifundishwa na Mtakatifu Bruno wa shirika la Wakatus. Alipokuwa askofu wa Grenoble, Ufaransa, alionana tena na Mtakatifu Bruno pamoja na wenzake wa Katus sita. Aliwapokea katika jimbo lake, akawapa ardhi wajenge monasteri mahali palipoitwa Chartreuse. Monasteri hii ilikuwa maarufu sana katika jimbo lake. Hugo aliwatembelea watawa wake mara kwa mara, kushiriki nao maisha ya sala, ufukara na tafakari. Hugo alifunga na kujinyima sana hata akapata shida kiafya. Mshauri wake wa kiroho Mtakatifu Bruno akamshauri asifunge kupita kiasi. Ili kuwasaidia watu waliokuwa masikini sana, aliuza kalisi, pete yake ya kiaskofu na kutembea kwa miguu. Mwaka 1082 alijiuzulu nafasi yake kama askofu na akawa mtawa Mbenediktini kule Avignoni. Hata hivyo, mwaka uliofuata Papa alimwamuru arudi katika jimbo lake na kuendelea na utume wake kama askofu. Hugo aliaga dunia mwaka 1132. Alitajwa mtakatifu miaka miwili tu baada ya kifo chake na Papa Innocent wa pili. Tunajifunza ya kwamba sala zinanifanya niwe na nguvu. Ubatili na tamaa mbaya vinatosha kuiangamiza roho ya mtu. Mtakatifu Hugo askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.